Kwanza, Mheshimiwa Waziri anategemea kamati hii itapendekeza mifumo bora zaidi ya kukusanya na kugawa mirabaha inayoshabiana na mifumo inayotumika kwingineko duniani. Kwa hiyo tunategemea baada ya kupata barua zenu, jambo hili la kwanza kabisa tunategemea kusikia kutoka kwenu ni mifumo ipi ambayo ni bora zaidi duniani na ni mfumo upi ambao sisi tunategemea kama taifa tukautumia katika kugawa mirabaha kwa wasanii wetu. Lakini jukumu la pili, tunategemea kwamba mtapendekeza njia bora zaidi ya kupambana na uharamia. Tumekuwa na malalamiko mengi kwa muda mrefu kwenye taifa letu kwa wasanii wetu kwamba kuna uharamia wa kazi zao, na Mheshimiwa Waziri amewaamini, ndio maana ameweza kuwateua, mmetoka kwenye maeneo mbalimbali, amezingatia utaalamu wenu, ujuzi mlionao. Kwa hiyo tunategemea kamati hii baada ya kuizindua leo mtakuja na namna ipi bora kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la uharamia kwa kazi za wasanii wetu. Kwa hiyo hii ni hadidu namba 2 ambayo mmeandikiwa katika barua zenu. Lakini namba 3 ni kupendekeza mfumo bora zaidi wa utendaji wa taasisi ya hakimiliki. Na tunategemea pia mtakuwa mmeshapitia maandiko mbalimbali kuona kwamba jinsi gani taasisi yetu hii tunaiboresha. Mheshimiwa Waziri anategemea kwamba mtamwandikia kupitia taarifa zenu ni namna gani ofisi yetu hii ikaboreshwa vizuri, na hayo yote yatazingatiwa baada ya ninyi kuyafanyia kazi kwa kina. Namba 4 ni kupendekeza masuala mengine muhimu ya usimamizi wa hakimiliki nchini, kwamba tusimamiaje sasa hakimiliki nchini na kwa upana wake. Kwa hiyo tunategemea pia mtapitia na hayo maeneo. Lakini jingine ni kuratibu kikao cha wadau wa hakimiliki kujadili mapendekezo ya kamati. Baada ya kuzindua leo, tunategemea kwa huu muda ambao umebaki, ambao Mheshimiwa Waziri amewaandikia kwenye barua zenu, nadhani ndani ya siku 30 tunategemea kwamba tuwe tumeshaanza kazi hiyo. Tunategemea mtaratibu kikao kikubwa cha wasanii wetu nchini na wadau mbalimbali wa tasnia hii, ili muweze kujadiliana, wao waweze kuwapatia mawazo yao, kwa sababu anayevaa kiatu ndiye anayefahamu wapi mwiba ule unachoma au wapi anaumia. Hao wanaweza wakawa wanafahamu zaidi kwamba ni kwa kiasi gani, mambo gani yarekebishwe, mambo gani yafanyiwe kazi. Hawa watu mnazungumza nao hata kama ni kwa muda gani. Kama serikali hatuhitaji kurush katika hili, hatuhitaji kukimbizana. Tunahitaji wapewe haki, wapewe taarifa mapema, wahudhurie kwa wakati kabisa, wajipange, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Kwa mara ya kwanza serikali yetu kupitia bunge letu tumepitisha kupitia Finance Bill, tumepitisha sheria hii ambayo inaenda kuwapa majukumu ya wao kusimamia haki zao. Kwa hiyo tutegemee kwamba pia kupitia ofisi yetu ya COSOTA mtatoa taarifa kwa kina ili waweze kuhudhuria hata kama ni kote nchini walipo, wajipange, alafu pia mzungumze nao ili waweze kuongeza minofu katika taarifa zenu ambazo tunategemea kuzipokea na Mheshimiwa Waziri anategemea kuzipokea. Kwa hicho kikao tunategemea pia mtakifanya. Lakini pia kwenye barua zenu mmeelekezwa pia baada ya hapo mtawasilisha taarifa ya kamati kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa muda ambao amewaandikia. Lakini sio kwamba ni jambo ambalo ni fixed. Manake jinsi ambavyo ninyi mtakuwa mmekutana na majukumu huko, basi kupitia COSOTA na kwa mkurugenzi wetu na kupitia ofisi zetu tutakuwa tunawasiliana kwa karibu. Taarifa yenu itakapokuwa imekamilika, basi na sisi wizara, Mheshimiwa Waziri, maanake tunataka ili jambo lifike mwisho mapema. Kwa nini tunatamani yafanyike kwa utaratibu lakini pia bila kubakisha chochote nyuma? Ni kwa sababu ili tutakapoanza sasa kwamba tunakwenda njia hii ya kuwatendea haki wasanii wetu, basi pasiwepo na malalamiko mengine yoyote, pasiwepo na kusema hatujashirikishwa, pasiwepo na kusema kuna jambo hatukulifanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo mliopewa, Mheshimiwa Waziri bado yuko na ninyi, wizara bado yuko na ninyi, mnaweza mkawa tunawasiliana mara kwa mara wapi Tu adjust ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo baada ya kazi yenu basi mmeelekezwa muweze kuleta taarifa kwa Mheshimiwa Waziri na COSOTA na wizara waweze kufanyia kazi kwa pamoja. Ninafahamu kuwa kuna mpango kazi ambao ofisi ya Hakimiliki ilishaandaa kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu kuanzia mwaka huu wa fedha. Tunatarajia mapendekezo ya kamati yatakapokuwa tayari yatawasilishwa kwa wizara ili yaweze kuingizwa kwenye mpango kazi wa taasisi ili kuwa na namna bora zaidi ya kusimamia hakimiliki nchini. Kwa hiyo taarifa zenu basi zitafuata mfumo mzima wa wizara na mwisho wa siku tutakwenda kuanza sasa utekelezaji wa sheria ambayo bunge imepitisha. Ndugu zangu wanakamati, sisi kwa upande wa wizara tunafanya kazi kama timu na ninyi mnaona. Miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukisisitizwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wawakilishi wa wananchi ni jambo hili la hakimiliki. Na tumefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofika, lakini tunaona pia tuna kazi kubwa ya kufanya ili kila msanii aone kwamba yuko kwenye mikono salama chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza tukae karibu na wadau wetu, na ninyi mnaona, na tuwashirikishe, lakini pia maoni yao tuyazingatie, na bunge limekuwa likitushauri hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kuamua maamuzi haya ya kuunda kamati hii ni kwa sababu ametamani kuwashirikisha Watanzania ili isionekane kwamba labda sisi serikali hatuwapi nafasi wadau wetu. Kwa hiyo wadau wakikaa na ninyi kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, watajisikia wako free kabisa, watajisikia huru, watazungumza na technical team ambayo Mheshimiwa Waziri ameiunda, na wataona kwamba sasa kuna watu ambao wamewasikiliza, lakini maoni yao hayajaishia tu pale, yamepelekwa kwenye serikali. Na baada ya hapo, kwa sababu wao watakuwa wameshiriki katika kutoa yale maoni, watataka kuona kwamba yale maoni yamefanyiwa kazi kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuweni huru kabisa, fanyeni kazi zenu. Mheshimiwa Waziri amewaamini, mmeaminiwa kwa jambo kubwa ambalo linagusa maslahi ya wadau wengi, ya Watanzania wengi. Na mnafahamu wizara yetu imekuwa ni sehemu ya kuituliza nchi pale ambapo walipa kodi wa nchi hii wanapokuwa wamefanya kazi zao, wanahitaji kutuliza mawazo yao, miili yao iliyochoka, wanategemea sana wizara yetu. Kwa ninyi ni sehemu yetu. Mheshimiwa Waziri kuwateua ninyi ni sehemu yetu kuhakikisha kwamba tunafikia ndoto za Watanzania walipa kodi wa nchi ambao wanahitaji kuburudishwa baada ya kazi kubwa ya kujenga taifa lao, baada ya kuchochea uchumi wanahitaji kuburudishwa, lakini pia wale wanaburudisha basi au wale ambao wanawatoa zile stress waweze kutendewa haki, wapate haki zao, kwa sababu pia ile pia ni ajira, ni kazi. Kwa hiyo wizara yetu imeona kwamba iwateue kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa, ameona wape hii kazi, nendeni mkafanye kwa upendo, mkafanye mkijua kwamba tuna grupu kubwa sana kwenye sanaa, kundi kubwa sana ambalo linahitaji watendewe haki kwenye makusanyo. Kikakusanywe wapi, kwa kiasi gani na kikusanyike, lakini pia kinasambazwa vipi, kinarudishwa vipi kwao, disbursement ikoje, kwa nini mimi nipate kiasi hiki? Hii mifumo yote ninyi mmekuwa sehemu yetu. Ndio maana Mheshimiwa Waziri sasa amewateua mkafanye, mkatushauri. Kwa hiyo hamkatazwi pia kufanya case study kwa nchi zingine ambazo mnadhani kwamba wanafanya, mtashirikiana na COSOTA ili ripoti yenu itakapokuja basi ikatuambie moja kwa moja kwamba tunakwenda vipi na hizi CMOs ambazo sheria yetu ya Finance Bill tumepitisha juzi. Doreen atawapitisha, ofisi yetu ya COSOTA watapitisha, mtakuwa nao, tunakwenda kutekeleza vipi. Kwa hiyo tunahitaji kukamilisha kwa upesi, kwa sababu pia Finance Bill inapokuwa imepita utekelezaji unahitajika. Baada ya muda mfupi naibu katibu mkuu, maanake pia tuna appearance pia kwenye bunge wakitaka kufahamu utekelezaji wa haya mambo yakoje. Na ndio maana mnaona tulivyoandikia tukasema 30 days, ndani ya siku 30, lakini all in all tunategemea tuifanye vizuri kwa wakati, alafu pia na hiyo michakato ianze, tuanze kukusanya, mifumo iundwe, Mtapitia hizo documents zote muone kwamba ni kwa kiasi gani, kwa sababu mwisho wa siku pia tuna kazi ya kufikisha jambo hili mwishoni. Kwa hiyo niwashukuru kwa muda wenu, niwashukuru pia kwa kukubali uteuzi. Nendeni mkatufanyie kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara tunawaamini, Mheshimiwa Waziri amekuamini, wewe na timu yako mmeaminika sana. Nendeni mkawashirikishe wasanii wetu. Nendeni mkae nao. Nendeni mpokee maoni yao. Lakini mwisho wa siku naamini tutakuja na kitu kizuri ambacho kitawafurahisha na hizi changamoto zitakuwa zimefika mwisho. Baada ya maneno haya mafupi, nawapongeza tena kamati kwa uteuzi huu, na sasa natamka kuwa kamati hii imezinduliwa rasmi na nawatakia utekelezaji mwema wa majukumu yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.